Buguruni sokoni hapo. Mfanya biashara mzuri, nalipa ushuru kila siku. Lakini jambo hili linatokea linatusumbua sana. Imefikia kipindi sasa hivi tunadaiwa na wakulima. Kiwafuatilia watu, mtu mmoja tu ndo anatutesa. Yupo hapa nyuma hapa. Kaziba mfereji kila siku, tuna kazi ya kutoa shilingi 5,000 kwenda kuzibua pale. Tuwaambiwa viongozi wanakuambia tunalifuatilia hili swala, kuna mkandarasi sijui anakuja kufanya jitihada ataondoa ya maji, lakini hakuna kinachofanyika. Biashara zinaoza. Haya ni mavi, sio maji. Haya ni mavi, waandishi wa habari. Haya ni mavi kabisa. Hatuna raha ndani ya mtaa wetu. Nishamfuata diwani, nishamfuata mwenyekiti, wote nimeongea nao. Lakini nimeenda mbali, tukaenda kani tukio hapo lilokuzibwa. Wanaliona kabisa hili tukio hapa limezibwa, wakatoa shilingi 50,000, wakampa mtu akatoa keki yake siku ya kwanza tu maji akaondoka. Wanajua kabisa tatizo lipo wapi, lakini walifanyia uzembe kwa sababu ya mtu mmoja. Anatesa watu 100 kwa mtu mmoja tu. Anajiita mkandarasi. Mkandarasi huyu mkandarasi gani anaweza kuziba maji ili raia wateseke?
Umezungumzia swala la kudaiwa na wafanyabiashara au wakulima. Hebu tuambie sasa changamoto mpaka mnadaiwa wakulima ni nini?
Changamoto maji yakijaa kama hivi, matunda yanaharibika. Mkulima ajui. Unaona? Anakuambia mimi nishakukabidhi mzigo wangu ukiwa mzima. Nimekufikishia sokoni ukiwa mzima. Sasa unaambia umeharibikiwa sababu ya mvua, mimi siwezi kujua umeshindwa kuyatunza. Inabidi wewe ulipe.
Nini ombi lako?
Ombi langu naomba mashauri wajitahidi kufanyia miundombinu ya maji yaondoke. Sababu ilikuwepo hivi miaka yote tupo sokoni hapa. Hakuna jinsi ya kujaa maji siku tatu siku nne. Mvua hata inyeshe vipi, dakika zetu 15 16 maji yameondoka. Sababu tuna mifereji mikubwa sana hapa. Kama unavyoona waandishi wa habari, eneo ile pale kuna chemba kubwa ile. Eneo ile pale, bara toyo. Eneo ile pale kuna chemba kubwa, ndio mifereji yote hapa inakusanyika, maji yanakuja hapa. Hapa maji yanatoka yanaenda barabarani, yanaenda kukutana na mfereji mkubwa. Hapa tuna kawaida ya maji ya kukaa dakika 5 dakika 4. Haijazidi siku tatu siku 4.